Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallama, ama ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kwenye ibada yetu ya kongamano ambalo lina miaka 22. Ni kongamano kongwe la kuadhimisha elimu na kuadhimisha elimu pamoja na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia leo kufika kilele ambayo limeanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 9, tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo leo alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashushe baraka, amani pamoja na rehma kumshushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mwalimu wetu. Kwa kweli kongamano hili ninavyoliangalia kama mratibu, nikiwa kama mratibu, nikiwa kama mwanzilishi, nikiwa kama muasisi wa kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Center cha malezi ya watoto yatima na wenye kuishi kwenye mazingira magumu, kongamano hili limetuletea manufaa makubwa. Kwanza kabisa watu wanaelimika, la pili watu wanakonga, nyoyo zao zinanyoka, nyoyo zao zinabeba yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mchana kunakuwa na mada mbalimbali na vile vile usiku kunakuwa na swala za qiyamu lail na dua kwenye saa 10 za usiku. Zinasaidia sana watu kuondokewa na matatizo mbalimbali, balaa pamoja na mji wetu kusafishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia wepesi kwa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnavyofahamu kwamba hakika zama tulizo nazo ni zama ambazo zinahitajika, zama za elimu, ni zama za elimu ya sekula, ya mazingira na elimu ya dini, na ni zama za kufanya vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoridhia. Kwa hiyo kongamano hili tunaifanyia kazi na linawapa watu mori na ari, na wanakuwa na moyo wa kwenda kufanya kazi zao huko wanapotoka katika jamii, kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu ili kuleta maadili la kwa mema na vile vile vijana wetu kuwa na tabia njema. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kutusaidia sana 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 katika kongamano letu hili la 22. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ile maanza la 22, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya malezi pia. Inaadhimisha elimu ya malezi kwa watoto yatima na wasio yatima, na kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao hawana uwezo wa aina yoyote, wanapata elimu bora na malezi bora na dini yao pamoja na elimu bora, ili baadaye waje kuwa vijana bora na waje kuwa ambao watakaweza kutusaidia kujitahidi katika elimu bora, basi na wenzao kuwafundisha tabia njema, elimu iliyokuwa bora, elimu ya kiroho, ili wawe ni mashehe zetu baadaye, au kwa kike watakuwa ni mashehe zetu au maukti wetu, kama hivi ya mithili hawa shehe mashehati walivyokuja kututangazia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada mbalimbali walizozitoa tumepata faida iliyokuwa kubwa. Mwaka huu tumepata faida kubwa katika kongamano letu la 22, tumepata faida kubwa, tumeijiwa na watu ambao hawajawahi kufika maukti. Maukti wametoka Geita, wametoka Bukombe, wametoka Arusha, wametoka Zanzibar. Ni kiasi ambacho ni kitu ambacho hajawahi kuja watu wa Zanzibari katika kongamano letu hilo 21 mpaka safari 22 ndio wamefika, miaka 22 wamefika. Kwa hiyo tuna imani ujumbe umefika, na kutokana na vijana wetu ambao mmekuja kutuchukua hizi mnavyotupiga picha na kutuuliza maswali, na imani itapatikana katika ulimwengu mzima faida yetu na kujua changamoto zetu na kujua manufaa yetu. Changamoto zetu bado zinaendelea ni zile zile za malezi, na bado tunaendelea ni zile zile kuomba ulimwengu na walimwengu, kuomba walimwengu pamoja na ulimwengu na binadamu yoyote ambaye atakayekuwa na huruma zaidi na zaidi kupitia malezi yetu. Hali halisi iliyokuwepo kwamba sisi bado tuna changamoto ya ukuta kuzungusha eneo letu, tuna changamoto kubwa. Na pia changamoto nyingine, watoto wetu tumewalea, alhamdulillah wamekuwa wakubwa, lakini majengo yao, jengo la wasichana na jengo la wavulana limesogelea sana. Kwa hiyo tunahitaji kutoa jengo la wavulana kuliweka mbali kwa ajili ya kuweza Kupata malezi yaliyokuwa bora. Kama unafahamu zama hizi tulizokuwa nazo si zama rafiki za kuweza kuishi vijana wakiwa na miaka 10, wasichana na miaka 6 wakawa karibu karibu, wanatakiwa wawe tofauti. Na ndio maana mnaona kwamba tunahangaika katika kuwapa uzio hao vijana, uzio mkubwa na uzio mdogo katika nyumba zetu. Kama ili jengo la wasichana tumeweka uzio kidogo kwa ufupi ili wapate kukaa ndani kwa ndani katika hali halisi ya malezi. Mtu anaweza akasema mlinzi yupo ni Mwenyezi Mungu. Sawa, mlinzi yupo ni Mwenyezi Mungu, lakini zama tulizo nazo hizi Mungu yupo, lakini kuna athari ambayo inawezekana wanyama wanapita wakali, hata kama sio binadamu, wanyama wanapita wakali, wanaweza wakaja wakaumiza watoto, wakaja wakafanya vitu ambavyo vitakavyoleta athari kwa watoto, na sisi pia tukawa tumeonekana tunadhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe subira na imani, na vile vile Mwenyezi Mungu atujalie kuwapata watu wenye mioyo ambayo wataweza kutusikiliza vilio vyetu tulivyokuwa navyo katika malezi yetu. Kituo hiki kina changamoto ya uzio, kina changamoto ya chakula kwa atakayekuwa na uwezo kututafutia chakula, kina changamoto ya vitabu vya sekula na dini, kina changamoto ya nguo, uniform za shule, nguo za kushindia nyumbani, ina changamoto, watoto wana changamoto ya viatu, watoto wana changamoto ya stationery, madaftari na vitu vingine ambavyo unavyofahamu katika stationery. Wako wako unavyompeleka shule, ndugu Mtanzania na sio Mtanzania, unavyompeleka mtoto wako shule, basi na huyu ndivyo anavyotakiwa kupelekwa shule. Kwa hiyo tuwahurumia sana sana vijana wetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalie kutuweka mahala pema peponi na vijana hawa, na kama Mtume alivyotuahidi, ana mali yatima ka hata ni fil janna. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi na mwenye kuwalea mayatima basi ni kama vianda viwili peponi, na akaashiria kwa vidole viwili. Nafikiri changamoto yetu, wanakuja kina mama, changamoto hizi kongamano ni la mabinti pia. Taarifa zimewafikia ambao walokuwepo huko mashuleni, mavyuo, tumepeleka taarifa zetu. Ninategemeana pia na wao kuitika mwitiko, lakini taarifa hizi tunazifikisha kwa mabinti wa masekondari ya vyuo mpaka na mashuleni, na ukizingatia kwamba leo ni siku ambayo ya mapumziko na jana, lakini kutokamana na heka heka serikali iliyoweka, heka heka za masomo ya vijana, heka heka za mitihani, basi nafikiri kuna walimu wametupigia simu na wakuu wa chuo kwamba wameshindwa kutoka kwa sababu ya maandalizi ya mitihani ambayo waliokuwa nayo ya haya madarasa ambayo ilikuwa tunaita madarasa ambayo yenye mitihani, madarasa hatarishi, darasa la 7, darasa la 4, form 2 pamoja na form 4. Na kutokana na mwaka huu waliofunga muda mrefu, kwa hiyo wamenitumia message kwamba wana mitaala mingi ambao wanahangaika na vijana wao. Hata hapa pia vijana wetu hawakukaa muda mrefu katika uwanja kwa sababu walikuwa darasani na walimu wa shule. Hata nyinyi wenyewe hilo mmeliona.
Naam. Nini malengo ya baadaye kuhusiana na kongamano hili? Je, kuna wazo la kusema kwamba tunaweza tukalitoa sehemu moja tukawa tunaenda baadhi ya sehemu nyingine ili kuwafikishia watu ujumbe?
Malengo ya kongamano hili limekuwa kongwe la 22, lakini malengo yake tumeshaanza kulitoa. Nafikiri hapa nilipo lilitoka Kilosa, nilipeleka mkoa wa Morogoro, nimalimaliza hivi. Tukitoka hapa tunaelekea Kilimanjaro, na tukitoka Kilimanjaro I mean kwamba tutaelekea Geita mwezi wa pili. Kwa hiyo malengo makubwa ya kongamano hili ni kuwafundisha kina mama kuacha maovu na kuingia kwenye mema pamoja na mabinti, ili kupata mabinti waliokuwa wema na wakapata vijana ambao walikuwa wema. Watakapokutana kijana mwema na msichana mwema, basi wataleta vizazi vilivyokuwa wema, na biidhinillahi tunaweza tukapata yaliokuwa mema zaidi katika mitaa yetu, vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu na nchi yetu pia ikawa ina utulivu kiasi chake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia ile tauhidi watakayopata katika makongamano haya.
Nini wito wako hasa kwa kina mama wote wa Kiislamu?
Wito wangu kwa kina mama wote wa Kiislamu pamoja na mabinti zao na jamii ambayo jamii inayotuzunguka, ujumbe tunaomba ushirikiano, tusikae kimya katika mitaa yetu, katika misikiti yetu. Na ujumbe sio kina mama tu peke yao. Natoa ujumbe kwa kina mama zetu, kwa sababu kongamano la kina mama, kwamba wajitahidi, kwamba kujitahidi kuchukua elimu ya malezi kwa mabinti, kwa mabinti zetu, yani kuwapa mabinti zetu elimu ya malezi pamoja na vijana wetu pia. Natoa angalizo na vile vile na wito kwa viongozi wetu wa dini pamoja na dunia, wa nchi pamoja na wa serikali, wote kwa pamoja tunaomba ushirikiano katika kuwawezesha walimu wa dini, maukhti wawezeshwe katika hali halisi ya kuieneza elimu ya kiroho ili watoto wetu wapate kutulia na wapate maadili mema. Kwa hiyo naomba ushirikiano mashehe pamoja na mashekhati kwa pamoja katika kazi kuendeleza. Makongamano mengi sana yanakuwa ya kina mama, lakini hatujawahi kusikia makongamano ya kina baba sehemu nyingi. Wakina mama tunafanya makongamano, utakuta shughuli nyingi, masemina, lakini hatujawahi kusikia masemina ya kina baba au makongamano ya kina baba. Semina za kawaida za ujasiriamali tunazisikia kwa ajili watu wapate uwezekano wa ujasiriamali kupata kitu ambacho kuweza kutumia. Semina nyingi tunazisikia kwa ajili labda watoto wanafundishwa namna ya maadili, labda mitihani, au watoto wanafundishwa kitu labda vikoba, lakini hatujawahi kusikia kina baba wafanye hivyo. Kwa hiyo tunamwomba hata Mufti wa Tanzania ambaye ni kiongozi wetu wa Tanzania nzima, ambaye ni rais wa Uislamu, kuwaorganize mashehe kuungana nasi mikono kufanya makongamano mbalimbali kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah na kuweka tauhidi katika nyoyo za watu. Na hasa ukimfundisha mwanamke, sisi tunakaza kwetu sisi, ukimfundisha mwanamke ni sawa sawa kumfundisha jamii nzima. Ndio maana tunakazana kufanya makongamano haya ili tupate malezi bora na tabia njema na malezi bora na elimu bora kwa vijana wetu wa Kiislamu hawa wa kike na wa kiume pia.
Asante, nashukuru.
Insha Allah. Nami pia nawashukuru kwa ujumla zaidi, labda kwa nyongeza kwamba mtu anapotaka kufika hapa katika kituo chetu, mawasiliano yetu, kama mawasiliano yetu, mimi ambaye ni muasisi na mkurugenzi na mratibu wa makongamano haya, nasema kwamba atatumia namba zifuatazo. Kwa namba ya Airtel ni 0784 859903, na kwa namba ya Tigo 0714 859903, na kwa namba ya Voda 0767 859903. Kwa jina naitwa Ukhti Aisha Khalfani Jumanobe, ni mratibu wa kongamano hili na ndo muasisi wa kituo hiki na ni mwalimu wa dini ambaye anafundisha watoto wa kike ambao ni watoto mabinti, ili kuwaelimisha mabinti ili waje kutusaidia kazi hizi, kwa sababu hapa tulipo kama ukifikia miaka 45 mpaka miaka 50, nafikiri uko karibu sana na kuingia shimoni au uko karibu sana na kwenda kwa Allah kurejesha, kama tulivyoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsi dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyama. Kwa hiyo na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarudi, lakini tuache athari na tuache dhima wa vijana kuwafundisha na wenyewe waendeleze kazi zetu tulizokuwa nazo. Wa bila tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ukhti Zuena Shabani kutoka mkoa wa Arusha.
Naam, Ukhti Zuena, hili ni kongamano letu la 22. Kongamano hili limekusanya wanawake kutoka sehemu mbalimbali wa Kiislamu.
Na
Nini mafanikio hasa na changamoto za kongamano hili?
kwanza tukianza na mafanikio, mafanikio yapo kwa sababu lengo ya makongamano haya ni kuweza kupeana elimu akina mama. Kama tunavyojua dini ya Kiislamu tumeshahimizwa na Mtume sama tukumbushane. Mtume sama anasema bali waane wala wae. Kwa hiyo sasa kama jukumu letu sisi kukumbushana, tutakumbushana vipi? Tunaitana mahali kama hapa, tunakutana mama kutoka sehemu mbalimbali na tunafikishiana ujumbe wa Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo inaleta mabadiliko katika jamii ya Kiislamu. Mtu anakuja hapa, mathalan alikuwa hajui swala, atasikia mada ya swala. Vile vile alikuwa hajui stara mwanamke wa Kiislamu ikoje, atasikia masuala ya ndoa, alikadhalika wanawake tuishi vipi na waume zetu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana. Na tukienda kwa upande wa pili, watoto wetu yatima pia kuna faida ambazo zinapatikana, kwa sababu tunapokuja hapa sisi hatuji mikono mitupu. Mathalan watu wa vijijini wanakuja na chakula, na sisi tunaotoka mjini tunakuja na chochote kile ambacho tutakuwa tumejaliwa kukipata, pamoja na nguo zikiwemo, vitu mbalimbali, mahitaji madogo madogo ya hapa na pale yanahitajika hapa katika hichi kituo, huwa tukija navyo. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mafanikio ambayo yanapatikana katika makongamano haya.
Naam, tumeona katika kongamano asilimia kubwa ni wakina mama, watu wazima, mabinti wako kwa uchache. Tunafikiria nini hasa kuwafikia mabinti ili na wao waweze kuipata hii elimu ambayo inatolewa katika makongamano kama haya?
Katika hilo huwa tunawahimiza sana wakina mama, tunapokuja sehemu kama hizi tuweze kuwabeba mabinti wetu waje wasikie haya yanayozungumzwa huku, kwa sababu hao ndio taifa la kesho. Kwa hiyo jitihada zinafanyika sana kuhimizana, tunapokuja kina mama tujitahidi kuja na mabinti zetu, lakini changamoto inapatikana, wengine wanakuwa kwa mashuleni, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wao unakuwa ni mchache sana, lakini kwa kweli hilo ni tatizo.
Na tunahimizana sana katika hilo, mabinti zetu tuweze kuwaleta sehemu kama hizi ili wenyewe waje wapate elimu.
Sawa. Kongamano kama hili je, linafanyika katika mikoa mingine au ni hapa tu ndo linafanyika kongamano kama hili?
Nikitolea mfano wa sisi kule Arusha, makongamano kama haya tunayafanya sana. Hapa walengwa ni watoto yatima, kituo cha watoto kulelea watoto yatima. Lakini makongamano kama haya yanafanyika sehemu mbalimbali. Sisi Arusha kule tuna utaratibu wa kila siku ya Jumapili pamoja na Alhamis tunafanya mihadhara mbalimbali kwa ajili ya kukumbushana. Lengo ujumbe wa Mwenyezi Mungu ufike. Kwa hiyo na utaratibu wetu tunakwenda sehemu hadi sehemu. Leo tutakuwa makao mapya, kesho tutakuwa kwa Morombo, wiki inayofuata tuko Kisongo, wiki nyingine tuko Tengeru. Kwa hiyo makongamano kama haya yanafanyika sana sehemu hadi sehemu. Lengo dini ya Mwenyezi Mungu ipate kujulikana. Lakini kwa hapa Kondoa Bicha walengwa ni watoto yatima, tunakutana hapa ili tupate mazingatio, tutoe mawazo yetu, michango yetu kwa ajili ya kulea watoto yatima. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kila mwaka mahali hapa tunakutana.
Nini wito wako kwa wanawake wa Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla?
Wito wangu kwa Waislamu wenzangu, la muhimu ni kuungana, tuwe kitu kimoja. Sehemu ambayo tunafeli Waislamu ni kuwa na makundi makundi. Hapo ndo tunapofeli. Unakuta mtu akiitwa anaona hili mbona kama hivi hapa, seba si dhehebu langu, mtu anajichukulia alivyo. Kwa hiyo umoja ni kitu cha muhimu sana. Wito wangu kwa Waislamu wenzangu, tuweze kuungana. Tukiungana mafanikio yatakwenda mbele. Uislamu utakwenda mbele. Jambo la Muislamu linafanywa na Muislamu mwenzake. Kwa hiyo tunapokuwa tunafarakana, kila mmoja akifanya mambo yake, daima Uislamu utaonekana huko chini na upande wa pili utakuwa juu. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wenzangu, tuungane, tuwe kitu kimoja. Tukiitisha makongamano kama haya, basi tujitokeze kwa wingi, tujue changamoto ziko wapi, tusaidiane wapi ili mambo yaweze kwenda sawa.
Asante, tukushukuru.
Shukrani.
Hii ni Mtoro TV.